Naam. Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Pitapita za kwangu. Mimi hapa ni VMM. Naam, tunapozidi pale kwa pamoja kwenye Pitapita asubuhi ya leo ama siku ya leo, nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Naam, eneo ambalo nilianzia of course, nikaanzia eneo la Matuu mjini, na kabla tufike Matuu mjini nikumbushe kwamba katika Pitapita za kwangu usiondoke hapa, usiwe na haraka, hakikisha kwamba number one umeweza kusubscribe. Chini hapa, chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe, right? Now, tunapozidi pale nikaanzia eneo la Matuu mjini. Matuu mjini kuna mhubiri mmoja akataa zaka ya lofa mlevi, amshauri awajibikie familia yake. Nafikiria, unajua huyu pastor alikuwa yeye anaendelea maliza ibada, watu wanakuja kumuona kwa pale kwa kanisa. Then kuna mlevi mmoja ambaye anajulikana akatokea huko na akamletea pesa, akamwambia anataka kutoa sadaka zake. Pastor akaangalia akaona amepata complaints kwamba watoto wake wanalala njaa, hawashughulikii, mke wake huko ako emaciated maisha, na ndio huyu jamaa ametokea kwa ulevi wake amekuja kutoa sadaka. Pastor akamwambia sina shida na wewe, lakini kila ambacho tutafanya siwezi. Akasema siwezi. Kwa hivyo basi hawezi fanya nini? Chukua hiyo sadaka. Na nikawa naangalia pastor anakataa kwa nini? Akamwambia enda kwanza ushughulikie familia yako, hakikisha kwamba wako sawa, ndipo ulete sadaka yako kanisani. Najiuliza mapasta wangapi ambao wana tabia kama hiyo? Yaani unapeleka sadaka wanakuambia enda utengeneze mambo yako ya nyumba kwanza. Semi kwamba hawapo, lakini wapo, lakini si wengi sana. Kwamba anamwambia fanya hivi, wewe enda upatane kwanza, shughulikia familia yako, ndio nichukue sadaka yako. Ai. Okay. Najua kuna wale ambao tunasema hata ikitoka kwa kahaba ni sadaka, lakini anamwambia semi kitu, wasemaje nawe? Ukitafakari juu ya hayo, nikavuka mpaka eneo la Busia mjini. Watu wa Busia mpo? Busia mjini of course, kuna mechi ya CHAN zaendelea zaelekea kufika ukingoni, ambapo kuna bawabu mmoja amwaga unga kwa kuhepa kazini akatazame kipute cha CHAN. Hatua ya bawabu mmoja boma hili ya mdosi kuacha na kwenda kutazama mchuano wa CHAN usiku ilimletea balaa baada ya kurejea na kupata mlinzi mwingine akiwa ameajiriwa kuchukua nafasi yake. Yaani wewe umeajiriwa kuchunga lango, alafu kwa sababu kuna mechi, hata jana kulikuwa na mechi kali sana, hata mimi nilitizama. Naam. Kwa hivyo kulikuwa na mechi ya jana ilitoka, of course ni sawa, wala wanaenda nusu finali tuwajua. Naam. Kwa hivyo si napoangalia pale wanaenda not nusu finali, wanaenda kwa finali. Wale wanaenda finali wacheze third playoffs, alafu wacheze finali tutajua. Kwa hivyo si nilipokuwa natazama na imagine mtu umeacha kazi yafaa ufungulie mdosi wako gate na umeenda kutizama mpira. Hii mpira dakika 90 inakuharibia kazi. Huyu jamaa alienda akirudi kazini akapata mwingine ameajiriwa. Nafikiria maybe haikuwa mara ya kwanza. Maybe alikuwa na mazoea, kwa hivyo mwenyewe akamwambia, akajua tu acha ataona. Ndio hivyo. Hivyo ndio ilifanyika. Akapoteza kazi. Msimu kama huu. Haya. Kitafakari jao nikavuka mpaka eneo la Sogoo kule Narok. Sogoo Narok kuna jombi mmoja avuliwa cheo cha msemaji wa familia kwa kupimiwa hewa na mke. Yaani unajua familia wanafika mahali wanachagua mtu, wewe ndio utakuwa unaongea kwa niaba ya familia nini na kadhalika. Kwa hivyo kuna mmoja walimvua hiyo mavazi. Wakasema wewe unapigiwanga kelele na mke wako, mke wako anakutandika, unawezaje kuwa msemaji wetu? Imagine walimkataza, wewe tuwezi kuchagua hapa tena. Kisa na maana wanasema wife yake anamkalia. Mambo ya nyumba ya watu, mlijuaje? Unajiingizaje kwa mambo ya watu? Haya, kitafakari hayo pia nikavuka mpaka Maria Shoni kule Molo. Mariashoni Molo, washirika wamgomea pasta kwa udikteta wake kanisani. Naam, washirika wa kanisa moja eneo hili waligoma kuhudhuria ibada wakidai pasta wao alikuwa dikteta na hakutaka kushauriwa. Sasa pasta alikuwa dikteta. Pasta pia ukienda pale kanisani kuna vitu haifai udictate tu usukume watu. Kuna vitu inabidi mkubaliane. Kwa hivyo haya ndio hayo. Ngaje pia si pasta ndio mwenye maono, kwani hao wengine mnakubaliana nini? Haya. Nikimalizia basi eneo la Luanda Vihiga, watu wa Vihiga mpo? Luanda Vihiga kuna mmoja hapa kulipa mahari pindi tu mkewe akimaliza watoto 4. Yaani jamaa ameona, kuna kalameni moja wa hapa alikanya mashemeji zake dhidi ya kuuliza mahari hadi dada yao amzalie watoto anaotaka awalinde. Kwa hivyo fika mahali anasema Kwa hivyo unajua ulimwengu na mambo. Kwa hivyo jamaa anasema mimi hadi mke wangu apate watoto hawa wanne. Tukifikisha wanne nalipa mahari. Kama afikishi wanne, ni kama alisikia mke wake akisema mimi sitaki kupata watoto wengi, ama ameona kizazi cha sasa. So jamaa akasema liwe liwalo, hakuna. Hasa akiwa ni wewe. Ati lazima uzae watu wanne ndio alipe mahari. Is that genuine love? Haya, tafakari zaidi. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Nikukumbusha tu kwamba usiondoke hapa kabla uweze kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukaambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapa chini. Comment yako hapa chini itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema popote pale ulipo, na zaidi subscribe. Click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako hapo, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo God bless you, I love you all. Ni kwenye Pitapita za kwangu, nami hapa VMM, ambapo nasema kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe,